Habari ya kazi ni njema kabisa, heri ya huko utokako.
Nashukuru sana, tuko salama na tunamshukuru Mungu aliyetujalia uzima.
Sawa, tungependa kwanza tufahamu majina yako kamili ni nani?
Kwa majina naitwa Rajabu Buliku, mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa huu wa Mbeya.
Sawa, Rajabu, mtu akisikia kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya anapaswa kuelewa nini?
Kamati ya usalama barabarani ndani ya mkoa hii ina structure yake na iko rasmi kisheria kabisa kwa sheria za Bunge na imepitishwa, lakini kamati hizi za mikoa ziko chini ya kitu kinaitwa Baraza la Usalama Barabarani Taifa, ambalo hili baraza lenyewe ndio linashikilia haya mambo yote ya usalama barabarani, na kwenye structure yake kimsingi mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani Taifa ni naibu waziri wa mambo ya ndani,
Mm. Mm.
Ndio.
na makamu mwenyekiti wake ni naibu waziri wa uchukuzi. Lakini pamoja na hayo yote, katibu mtendaji wa baraza yeye ni mkuu wa trafiki Tanzania, lakini kifupi wanaita CO Traffic. Sasa hiyo structure inashuka kwenye mikoa, na inaposhuka kwenye mikoa basi lazima kuwe kuna mwenyekiti, katibu na kamati zake. Na kwenye hizi kamati ambazo zinatoholewa kutoka kwenye baraza la taifa linachukua kada mbalimbali au taasisi mbalimbali, mfano TANROADS, TARURA, watu wa viwango kama TBS na taasisi nyingine muhimu nyeti katika kuhakikisha zinaweka barabara salama kama vile watu wa afya kwa maana ya hospitali hizi na wanasheria kwa ajili ya kutafsiri sheria mbalimbali kama au kutoa hukumu kwa wale wanaokuwa wanavunja sheria.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwenye mikoa huku mimi ni mwenyekiti kwa maana ni tunateuliwa rasmi na waziri, alafu katibu wetu sisi ndani ya mkoa anakuwa ni RTO.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kunapokuwa kuna mwenyekiti, katibu lazima awepo, alafu zinafata zile mashine zao ambao ndo kama vile TARURA, TANROADS ndani ya mikoa sasa, baada ya kuwa tumetoka kwenye taifa. Kwa hiyo hapa sisi kwetu kuna TARURA, kuna TANROADS, kuna hospitali ya kanda ya rufaa, kuna ofisi ya mwanasheria wa serikali, kuna wasafirishaji, kuna vyombo vya habari tunavyo kwenye kamati zetu, na wadau wengine wale muhimu ambao ni watumiaji wakuu wa barabara, lakini pia ni watu ambao wanaweza wakazungumza au kuweza kutoa athari kubwa kwenye matumizi sahihi ya barabara.
Mm.
Hakikisha usalama barabarani unakuwa uko vizuri, kwa maana ya kuanzia usimamizi wa tafsiri za sheria, kwa maana ya kushirikiana vizuri na jeshi la polisi, lakini pia kutoa elimu kubwa kwa ajili ya usalama barabarani ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo hiyo tunapokuwa tunafanya kama hivi tulivyo sasa, mnaweza mkaona waandishi wa habari, tunakuwa tunajitahidi sana kutoa elimu, kwa maana watu wasipokuwa na elimu, hata utumie nguvu kiasi gani, hawawezi kujua kama kuna sheria.
Mm.
Kwa ili uweze kuitumia sheria, lazima kwanza mtu aelewe kwamba hiki ninachofanya ni kosa na kisheria inanikataza. Kwa hiyo elimu ni namba moja, na elimu hii tunaitapakaza sehemu nyingi sana, kwenye mashule, kuanzia shule za msingi, sekondari hadi vyuoni. Kama leo hii tuna ratiba ya kwenda shule ya sekondari Mbeya Day pale, lakini baadaye tutaenda kwenye chuo kikuu cha KUOM. Kwa unaweza ukaona jinsi gani watu wanapoenda kufikiwa na elimu ya usalama barabarani ndani ya mkoa wetu.
Mm.
Na sio tu kitu kimoja au ni mara moja, ni vitu ambavyo ni endelevu. Lakini tunakuwa tuna zile clubs za usalama barabarani ndani ya hizo taasisi za elimu. Lengo letu ni kupeleka ujumbe, lakini pia ni kufanya research mbalimbali kwamba nini kinachosababisha ajali mbalimbali, au tunatakiwa tupate ule mwarobaini, nini tunaweza tukafanya kwa ajili ya kukomesha hizo ajali mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunavisimamia na hivyo ni baadhi.
Mm. Sawa, ripoti nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa na jeshi la polisi hasa kitengo cha usalama barabarani limekuwa likitaja kwamba makosa ya kibinadamu ndiyo yamekuwa yakiongoza kusababisha ajali za barabarani. Ninyi mnasema mnaendelea kuhakikisha mnatoa elimu. Tunadhani kwa nini eneo hili linaendelea kuwa la kwanza licha ya elimu kuendelea kutolewa?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nadhani sisi binadamu tumeumbwa katika namna tofauti, lakini pamoja na kuumbwa katika namna tofauti, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaongezea mtu kutokuwa katika hali ya kawaida.
Mm.
Mfano watumiaji wa vilevi mbalimbali kama pombe, madawa ya kulevya, wengine wanatafuna hadi mirungi, bangi.
Mm.
Sasa watu hawa katika kuwapa elimu si kwamba haelewi, na wengi wao ukiwaangalia unakuta ana leseni. Leseni ni nyaraka muhimu sana ya kumtambulisha huyu mtu ana profession gani. Kama yeye ni dereva, maana yake yeye ni professionalism yake aliyo specify.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama ana leseni, maana yake tunaamini huyu mtu kaingia darasani. Japo wengine walikuwa wanapata leseni kwa ujanja ujanja, kitu ambacho sasa kimerudi nyuma na kuhakikisha huyu mtu hata kama ana leseni lazima aingie darasani apate cheti. Sasa huyu akishakaa kwenye gari, tunaamini tayari ana elimu ya darasani, lakini pia hatuachi kumkumbusha.
Mm.
Sasa makosa ya kibinadamu ni kama hayo ambayo yanakuja kuletelezwa na utumiaji wa vitu ambavyo vinamsababisha ahame kwenye hali yake ya kawaida na kutokuwa na hofu wala kutokuwa na huruma kwa wenzake ambao wanatumia barabara kwa wakati huo.
Mm.
Kwa hawa ndio watumiaji wa vilevi mbalimbali kama pombe, mirungi, bangi na madawa ya kulevya mengine. Hayo ndio yanayosababisha makosa ya kibinadamu yaendelee kuwa mengi zaidi.
Sawa, umetaja sababu mbalimbali, umetaja wadau mbalimbali ambao wapo kwenye hii kamati ya usalama barabarani. Miongoni mwa sababu zingine ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba ni vyanzo vya ajali za barabarani ni pamoja na ubovu wa vyombo. Huwa mnakutana kama kamati na wamiliki wa hivi vyombo pamoja na madereva kukaa nao na kuzungumza nao?
Kama nilivyotangulia kusema awali, huwa tunatoa elimu. Elimu hii haijikiti tu kwenye kumwambia kwamba unatakiwa uendeshe salama au ufanyeje, lakini inaanzia kwenye matumizi ya chombo. Anapokichukua lazima ahakikishe chombo kiko salama kwa ajili ya matumizi ya barabara. Na huwa kunafanyika surprise check-up ukijaribu kutembelea kwenye maeneo kama ya stendi asubuhi, kuna mabasi mengi sana huwa yanazuiliwa kwenda safari, yanafunguliwa plate numbers mpaka magari yatakaporekebishwa. Lakini sasa hivi ndani ya mkoa wetu, kutokana na land profile au jiografia ya mkoa wetu, tumefikia hatua ya kuwa tunapishanisha magari kwenye milima mbalimbali.
Mm.
Wewe ni shahidi kama hapo mlima Mbalizi, lakini kuna mlima Inyara. Na tunapishanisha kwa sababu ya kupunguza zile riski pindi inapotokea ajali. Sasa pale ambapo tunakuwa tunasimama kwa ajili ya kupishanisha, ndipo ambapo huwa kaguzi mbalimbali ndogo ndogo zinafanyika kuweza kubaini kama hili gari lina uwezo wa kupanda huu mlima na likashuka bila kuleta madhara.
Ndio.
Sasa mengine huwa yanatokea labda kwa bahati mbaya, kwa sababu vyuma huwa vinakuwa si binadamu kwamba umwambie shuka, ukifika pale basi uweze kuwa huru. Kwa hiyo inawezekana umekagua vizuri, lakini katika matumizi yawezekana madereva wengine kwenye matumizi ya gari akawa anatumia ndivyo sivyo.
Mm.
Anafika kwenye mteremko, anaangalia kusave gharama, anaweka gari free, au watu wanasema anapiga kofi.
Mm.
Sasa linapokuwa linashuka gari lile, litakapofikia point anataka kuweka gia, tayari acceleration yake inakuwa kubwa sana kiasi kwamba gia haiwezi kuwa engaged. Kwa hiyo matokeo yake linaenda kumshinda.
Mm.
Sasa umeshalikagua gari vizuri, umeona liko vizuri, halina tatizo, halina changamoto, likaruhusiwa kuendelea na safari, ujinga unakuja kufanyika kwa mtumiaji ambaye ni dereva. Kwa kupiga kofi anaenda kusababisha madhara makubwa.
Mm. Sawa.
Na pengine kumekuwa na malalamiko kidogo hapa ya kila taarifa inapotoka, inaonekana kuna wakati pia abiria amekuwa ni shinikizo ya ajali kulingana na huu mwezi ambao tunaelekea, huu mwezi wa Disemba tulionao, watu wengi sana wanasafiri kutokea sehemu moja kwenda nyingine, likizo ni nyingi sana. Abiria wengi wamekuwa na ile hali ya kwamba bana dereva ongeza spidi na nini, lakini gari inavyosimamishwa na traffic kuulizwa, jamani, hapa mko salama? Abiria wengi wanajibu tuko salama. Inawezekana kwa namna fulani hawajapata elimu kuhusiana na wao wenyewe kuweza kujilinda kulingana na mwendo kasi.
Ndugu mtangazaji, watu wengi wamekuwa wakiziba pamba masikioni, lakini wamekuwa ni watu wa kwanza katika kulaumu pindi itakapotokea majanga. Tunaweza tukasema elimu hutolewa kwenye stendi wanapokuwa wanataka kuondoka asubuhi, watu wanakumbushwa. Na ukitaka kugundua hili tazama tuwe mwenyewe ukiwa unasafiri. Kama umeshawahi kusafiri na mabasi kuna kipindi ambacho kondakta anaweza kusema kabisa kwa kutangaza kabisa ndani ya basi, kila mtu aweze kufunga mkanda wa kwake ndani ya siti yake, lakini kuna mwingine hafungi, anaegesha.
Naam. Naam.
Sasa pale mimi huwa nashindwa kuelewa, anashindwa kufunga kwa maana ana dharura Au labda anaweza akawa hataki kufunga kwa kuona kwamba tu hawa watu wananisumbua. Sasa vivyo hivyo ile elimu anavyokuwa anapewa anaidharau na kuona kama vile anapigiwa kelele na kucheleweshwa safari. Ukitaka kunoti hilo, atokee askari asimamishe gari barabarani, alafu aingie ndani ya gari, asalimie watu, aanze kutoa elimu na kuambia jamani, tunawasihi muweze kuhakikisha mnasafiri salama, hakikisheni dereva wenu anatembea mwendo uliokuwa mzuri, msije mkapata madhara. Utasikia wengine wananong'ona huko wanasema kwani si hatujui bana, anatuchelewesha huyu. Sijui unaona eh? Kwa hiyo hizi ni tabia za kibinadamu ambazo hazikwepeki. Lakini
Pamoja na TARURA na ndugu zetu wa TANROADS.
yes.
Mlisema ni wadau ambao wako kwenye hii kamati.
Ndio.
Mazingira ama ubovu wa miundombinu ya barabara umesababisha ajali nyingi sana za barabarani. Nitakupa mfano. Hivi karibuni ndani ya miezi miwili tumepoteza idadi ya watu kama 30 ambao wamefariki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo pia ya ubovu wa miundombinu ya barabara. Hawa huwa wanakuwa kwenye hizi kamati, huwa mnajaribu kuzungumza nao kuhusiana na haya?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Hizo ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana tunapokuwa tumekaa kama kamati kuyazungumza, lakini pia tunakuwa tunafanya majadiliano kabisa, na ikibidi huwa tunatoa maelekezo kwa sehemu zile zingine ambazo tunahisi ni hatarishi kwa wakati huo husika. Lakini wamekuwa watekelezaji wazuri, siwezi kusema vibaya, ila kinachokuja kuwabana wao unakuta ni vitu ambavyo havijabajetiwa. Mfano, huwa wanaweza kusema kabisa wazi kwamba sisi tumepewa bajeti ya kufanya maintenance kwenye barabara sei ya kutoka Kabwe mpaka Block T.
Ndio.
Na wanapokuwa wanaifanya hiyo, basi wanahakikisha imekaa vizuri kutokana na bajeti waliopewa. Lakini kwa bahati mbaya zaidi unakuta barabara inayotoka labda Kabwe inakuwa inaenda labda sei Soweto imeharibika na inakuwa ni hatarishi. Tunapokuwa tunasema waitengeneze, wao pia unakuta hawakuweka kwenye mpango, kwa sababu vitu vyote vinaenda kwenye mpango wa budget. Unabajetia ndipo unafanya, napo unaweza ukabajetia usifanye kwa kukosa pesa hiyo. Lakini kwenye utekelezaji wako very aggressive. Ninaweza kabisa kuwapa sifa kwa sababu tunapokuwa tumekaa tukakubaliana, na ukijaribu kuangalia barabara yetu kama hii ya kutoka kwenye mataa pale mpaka Ilomba, kulikuwa kuna vishimo vingi vingi sana ambavyo vilikuwa ni hatarishi. Tuliwapa maagizo na waliweza kufanya bila kujali kwamba wana bajeti au hawana. Vibao hivi vya kuweka kwenye mitaa na sehemu zingine pia TARURA wamekuwa wakivifanya. Sasa vile vitu ambavyo vinabaki kuwa vikubwa, mfano barabara ya kutoka Igawa mpaka kuja huku ni mbovu sana, na ukiangalia viraka vyake vingi, madereva wengi wanasema anacheza draft, anatoka hapa na hamia huku kwa ajili ya kukwepa mashimo.
Ndio.
Sasa ile unakuta ni bajeti ambayo ni kubwa, lazima waweze kuwekewa kwa ajili ya kutekeleza hilo swala. Wanakuwa wanajitahidi katika kuzibaziba, lakini ukiziba haiwezi kusaidia, hasa inapokuja kipindi cha masika. Kwa huwa tunalifanyia kazi, lakini kitu kinachokuja kugomba zaidi huwa ni bajeti wanakuwa nayo ndogo.
Ni jeuri ya madereva au ni shida ya trafiki? Siku za hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za trafiki kugongwa na magari wakiwa kwenye majukumu yao ya kawaida. Kwa mfano hapa Songwe ilitokea tukio la trafiki wawili waligongwa, mmoja kupoteza maisha, mwingine alikwenda hospitali. Lakini pia ilitokea pia Pwani siku za hivi karibuni. Ni jeuri ya madereva au inawezekana pia hata Mbeya mjini, yes, inawezekana pia au ni utaratibu pia trafiki wanavuka mipaka ya aina ya kufanya ufanyaji wao wa kazi.
Hata hapa Mbeya mjini ilitokea.
Nashukuru mtangazaji. Nadhani katika kutekeleza na kusimamia sheria huwa kunakuwa na changamoto pia, na changamoto zenyewe huwa zinakuwa kubwa sana, kwa sababu mtu anaamini unapotaka kumtia mikononi au kwenye hatia lazima ataenda kuwajibika. Sasa pale ndipo huwa inatokea sintofahamu, aidha atake kujiokoa au atake kutii. Sasa pale anapokuwa anataka kujiokoa ndipo mambo hayo yanakuwa yanatokea, na mara nyingi kama sio mara zote askari hawezi kuwa labda ni mjeuri au labda ni kiburi katika kutekeleza majukumu yake, kwa sababu anasimamiwa na sheria yeye mwenyewe binafsi.
No.
Kwa hiyo anapokuwa amesimama barabarani kusimamisha gari, tayari yuko kisheria na anaweza akasimama katikati ya mataa pale akawa anaongoza hata kama taa zinawaka.
No.
Sasa elimu ndiyo ambayo inaweza ikamfanya yule askari akapona. Elimu kwa maana gani? Kama dereva anaelewa nini anachotakiwa kufanya Kipindi anapomuona askari barabarani kasimama. Pindi anapokuwa anaona labda kasimama barabarani na mataa yamewaka yamemruhusu akaondoka, sasa pale huwa ni ujinga wa dereva au ujeuri wa dereva. Na anapokuwa ameondoka, basi askari anaweza akachukua tahadhari. Sasa huwa kuna mambo mengi, yawezekana askari akawa amesimama akakitegemea kwamba huyu kwa sababu ameshamuona na atatii amri, akawa ameendelea kusimama katika eneo lake lile lile la kutekeleza sheria akiamini kwamba atafika sehemu na atasimama, lakini anaweza akawa hajui huyu mtu kichwani yuko vipi.
Naam.
Kuna mwingine yuko na stress, kuna mwingine ndo kama hivyo katumia vilevi, kuna mwingine akili yake ni mbovu, kuna mwingine ni visasi tu. Yawezekana hakupendi askari fulani na ameweka dhamira kwamba huyu nitamuonyesha.
Ndio.
Sasa lazima inafikia pointi vitu hivi viweze kupimwa katika uzito wake, aidha ni utiifu au kutotii katika kutimiza yale masharti ambayo unakuwa umewekewa na askari ambaye ni msimamizi wa sheria. Nadhani ukitii, hata kama utakuwa una tatizo, mambo yote huwa yanazungumzika, na hata kama ni sheria, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kuna watu wengi hapa, watu wakisikia hukumu imetolewa mahakamani anashangaa, anasema inakuwaje huyu katoka?
Mm.
Lakini ni namna gani unaweza kujitetea, unaweza ukatoka. Kwa hiyo watu wasiende mbali katika kufanya uvunjifu wa sheria kwa makusudi, kwa sababu mtu akifanya hivyo maana yake akafanya kusudi kaenda kumuua mtu, wakati huyu mtu pia anategemezi nyumbani kwake. Kwa hiyo tutafakari pia unachomfanyia mtu wakati huo, baadaye watu wanaomtegemea wanaweza wakasimama na wakaishi hivi vipi. Kwa hiyo haya mimi ninasema ni ujeuri wa madereva. Labda kama tukapima chombo tukagundua kwamba chombo kilikuwa na matatizo, kila akitaka kusimama kinashindwa na huyu askari labda hakupisha kwa wakati, hayo ni mambo ambayo yanaweza yakazungumzika namna tofauti.
Sawa, Enrico, ulisema una swali hapa Enrico.
Yeah, mimi nina swali moja kama mawili.
Mm.
Yeah, swali la kwanza, sasa hivi tuna mradi mwenyekiti, wa ujenzi wa njia nne ambao tunaamini baada ya kukamilika utakwenda kusaidia walau kupunguza ajali hapa jijini Mbeya. Lakini tunafahamu kuna maeneo korofi, kwa mfano ajali ambayo imetokea hivi majuzi pale Mbembela, lakini eneo la Simike lile lote limekuwa likileta changamoto.
Bembea. Yes.
Sasa tulitaka tujue kwa sababu mna wadau kama TANROADS ambao ndio wanasimamia mradi huu. Wana mpango gani sasa ili muweze kuwashauri kwa maana kwamba waweze kuwekeza nguvu zaidi, kwa maana wamshauri mkandarasi waweke kipaumbele katika kuhakikisha kwamba yale maeneo korofi wanayafanyia kazi mapema ili kuondoa, kwa sababu ni maeneo ambayo yamekuwa yakijirudia, ajali zinarejea mara kwa mara.
Umbele. Mm. Mm, ndio.
Yeah. Lakini swali lingine ni kuhusu hao madereva wa bajaji.
Mm.
Mkao bado umekuwa ukiendelea kuwa ni tatizo kubwa.
Mm.
Dereva anakaa anakuwa amepinda hivi, hata akiwa mwenyewe, kwa sababu tayari ameshazoea, inakuwa ni mazoea ya muda mrefu. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana kwa haya mawili.
Na tuna abiria wengi, hata mimi huwa na mashaka na hivi dereva anavyokaa vile, kweli tutafika salama?
Na kuna taarifa yangu ambayo nishaiandika Godwill pamoja na Kevin kuhusiana na namna ambavyo dereva anaweza akaathirika kutokana na mkao ule.
Mm.
Kwa mujibu wa wataalamu wa fiziotherapia, kwa maana wataalamu wa viungo, wanaeleza kwamba mkao ule ukiendelea akiufanya walau kwa muda hata wa mwaka mmoja au miwili, pingili zake za mgongo zinaweza zikapishana, na hii inaweza ikaleta athari nyingi, kwa sababu tunaofahamu wanaoendesha wengi ni vijana, hawana familia, wanaweza wakakosa familia baadaye.
Mm. Ndio. Kwa muda mrefu. Mm. Mm.
La kwanza umesema ni hii barabara inayojengwa, barabara ya njia nne, na umejaribu kugusa sehemu ambazo ni hatarishi, kwamba kwa nini mkandarasi asianze na zile sehemu ambazo ni hatarishi.
Mm. Mm.
Sisi kama kamati haya mambo tulishayaona na tulishayajadili sana, hasa kwa kupitia mjumbe wetu kwenye kamati ambaye ni TANROADS.
Mm.
TANROADS anachokisema kiko na mashiko kwamba hawa watu walikuwa wako flexible kufanya sehemu ambazo sisi tunahitaji waanze nazo, lakini very unfortunately ni kwamba kunapotakiwa kufanyika mradi mkubwa kama huu, kuna miundombinu mingine inatakiwa kufanyiwa marekebisho, mfano umeme na miundombinu ya maji.
Mm.
Sasa kwenye haya maeneo ambayo ndio hatarishi, ndio maeneo ambayo sasa hayakupata kusogezwa au kuhamishwa hiyo miundombinu ya umeme na maji, kitu ambacho kimechukua muda mrefu sana. Ukijaribu kufikiria kwa mfano kuhamisha miundombinu ya maji, TANROADS wanasema mkandarasi alikuwa na dimandi zaidi ya bilioni 10 katika kuhamisha tu hiyo miundombinu ya maji. Kwa hiyo kukawa kuna mvutano na maongezi Kwa ajili ya kuhakikisha vitu vinafanyika. Haya maeneo mengine ambayo mnaona yamefanyika tayari, unakuta ni yale ambayo tayari yalikuwa na wepesi wa kuhamisha ile miundombinu na ndio wakaanza kutengeneza. Kwa tuna imani kwamba kama watafikia consensus kwa maana ya TANROADS na huyo mkandarasi ambaye anatakiwa kuhamisha miundombinu, basi tunaamini wanaweza wakakimbilia zaidi zile sehemu ambazo sisi tumezinotify kwamba zina ajali za mara kwa mara.
Mm.
Kwa hilo nadhani tunasubiri utekelezaji wao na makubaliano watakaoweza kuingia kwa pamoja.
Naam.
Nikija kwenye hili swala la pili la bajaji, bajaji ni chaos ndani ya jiji letu la Mbeya, na nahisi, sina kumbukumbu au siwezi kuwa na uhakika kwa Tanzania nzima, lakini nahisi kama Tanzania hii bajaji kwa Mbeya inaonekana inaongoza kwa fujo.
Mm.
Tumekuwa tukifanya mazungumzo ya mara kwa mara na viongozi kwa maana ya mwenyekiti wao pamoja na viongozi mbalimbali juu ya kukomesha hivi vitu. Na kwa nini huyu anakuwa anakaa upande? Ni ile tamaa ya ubebaji zaidi ya uwezo wa bajaji. Uwezo wa bajaji ni kubeba watu wasiozidi watatu, lakini ndani ya mkoa wetu watu wakaenda mbali zaidi, viongozi wakasema kwa sababu ni vijana watafutaji, basi angalau wabebe watu wasizidi wanne, kwa maana ya hawatakuwa na madhara katika mwendeshaji, lakini pia abiria watakaobebwa.
Mm. Ndio.
Sasa tumeona bajaji zinabeba watu hadi 7 hata 8, wengine bajaji inakuwa kama ina kondakta ananing'inia kabisa.
Mm.
Sasa haya ni mambo ambayo tunayatafutia mwarobaini, lakini yameshaanza kuchukuliwa hatua. Na hatua ya kwanza, hata nyie mimi labda naweza nikawashauri, tunaweza tukawa wa kwanza kwenye kuwachunga. Usihangaike kuongea naye sasa hivi bajaji. Mikakati tuliojiwekea ni kwamba hakikisha umepiga picha ile bajaji wakati ananing'inia yule bwana, na ukiwezekana unairekodi kidogo tuipate ile uthibitisho.
Mm.
Sasa ule uthibitisho sisi tunapouchukua tunawaagiza viongozi wa bajaji, chukua hatua huyu, na huyo bajaji atakapokamatwa manake anaanza kukaguliwa kuanzia uhalali wa uendeshaji wake udereva mpaka uhalali wa yeye kufanya hivyo vitu.
Ndio.
Kama haviko kwenye uhalali, anachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ndio.
Na haya mambo mara nyingi yanafanywa kwa ujinga wa dereva na ujinga wa abiria pia.
Mm.
Sasa hapa ndo unaweza ukaniuliza kwamba kumbe na abiria sisi wajinga.
Ndio.
Ni kweli sisi ni wajinga.
Ndio.
Sasa kwa nini ni wajinga? Ni pale ambapo unaona bajaji inaendelea kujaza watu alafu unaruhusu.
Eh.
Unapokuwa huko ndani ya bajaji mpo watatu, anaingia mtu mwingine, jaribu kuwa mna resist na mnamwambia yule dereva, ukiongeza mtu hapa tunashuka wote.
Hivi hapo mwenyekiti, yule anayeongezeka ni mjinga au yule ambaye anamruhusu anayeongezeka?
Naam. Hata wewe ambaye unaruhusu pia ni mjinga.
Ah.
Kwa sababu naye anayeongezeka yawezekana anajifanya na haraka zake. Lakini pia na wewe sio kwamba unaenda na bajaji huna haraka, vinginevyo ungetembea.
Eh.
Sasa kwa sababu wote mna haraka, basi aende kwenye bajaji nyingine. Bajaji ni nyingi, kwa nini ang'ang'anie hiyo moja wakati zingine zimepaki?
Kwa hiyo unakuta bajaji na wajinga watatu, ina dereva, ina abiria, eh?
Ehe. Ehe. Ehe.
Na mjinga mwingine huyu anayening'inia kuita abiria.
Huyo conductor, huyo conductor. Sasa hii inatakiwa tuikomeshe, na tunaweza tukaikomesha kwa kuanzia sisi wenyewe abiria.
Ah. Eh.
Anapoongezeka mtu tunasema sisi tunashuka. Sasa kaingiza abiria watatu, mnataka kushuka watatu kwa ajili ya kumpisha mmoja, hata yeye akili yake itabidi aipime vizuri.
Sasa hiyo vita ngumu mwenyekiti hiyo.
Lakini
Kwa sababu ilikuwepo issue hapa ya mziki hapa. Tulienda kuongea na watu wa bajaji.
sasa wanasema sheria hairuhusu wewe kuongezea kitu chochote kwenye chombo cha moto. Kilivyonunuliwa ndivyo ukitumie. Kwa kama kina mziki wake original kitumike ule ule, usiongeze ule mziki wa kelele nyingi.
Ndio.
Lakini athari kubwa zaidi ambayo inatokea ni kwa ule mtumiaji wa bajaji anayeendesha. Akiwa anapigiwa honi, unahisi atasikia?
Kwa ngumu sana.
Hawezi sikia.
Mm.
Na bajaji wenyewe hata kuangalia side mirror ni mtihani kidogo. Unaweza ukashangaa anakata kona hapa na kuna gari inakuja. Kwa hiyo unakuta haya matumizi yanatusababishia ajali nyingi, ndio maana tunasema hivi vitu vifunguliwe visije vikaleta madhara. Kwa hiyo mimi ninasisitiza ndani ya mkoa wetu, kwanza elimu hii tunayoitoa na nyinyi pia mkiwa kama waandishi wa habari muirudie sana kuwa mnawasisitiza abiria waache mambo ya kuentertain, kujaza hizi bajaji. Ikitokea la kutokea wakasema watu wamekufa 7 walikuwa ndani ya bajaji, mtu anaweza akajiuliza hii ni bajaji au ice, au aligonga na wengine watembea kwa miguu.
Au waligonga na wengine walikuwa wanatembea kwa miguu.
Kwa hiyo nadhani tupunguze zile risk na tutawafanya hawa watu wanaoendesha bajaji kuadapt ule utamaduni na kukubali kwamba sasa hatutakiwi kujaza zaidi.
Yeah.
Mm.
Jinsi ya ukaaji wao, nadhani sisi tumeandaa forum. Ya kwanza tulifanya kama mdahalo na watu wa hospitali ya rufaa. Tukawa tumeongea mambo kwa nini ajali za Au watumiaji wa bodaboda au ajali nyingi zinasababisha kupoteza watu maisha. Sasa tunataka kuja kivingine kwa ajili ya kuwapa elimu na kuwaambia madhara wanaoyapata wanapokuwa wanakaa upande upande ndani ya bajaji zao kwa maisha yao ya baadaye.
Mm.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo lazima tuje tulijadili na kuwapa elimu na kuwapa semina ili waweze kujua kesho yao itakuwa mbaya endapo wataendelea na hizo tabia.
Sisi.